Naam, kama ilivyo ada mtazamaji wetu wa ASOV TV, karibu tena katika kipindi chako cha Jicho la Mwanamke, ambapo huwa tunajuzana mambo kadha wa kadha kuhusiana na wanawake, mambo wanajishughulisha na vitu mbalimbali tunapata kujifunza kutoka kwao. Leo hii nipo huku Mbagala Tuangoma, nimekutana na wanamama wajasiriamali ambao tutazungumza nao kuhusiana na ujasiriamali wao wanaofanya. Watatufundisha mambo mawili matatu kuhusiana na shughuli ambao wanajishughulisha. Alafu baada ya hapo nadhani utakuwa umejipatia na wewe kitu ambacho utakuwa umejifunza kutoka kwao. Lakini pia kumbuka, langu jina ni Nuru Mangi, ambapo huwa tunakutana kila siku. Tutaenda moja kwa moja kuzungumza na kina mama hawa, alafu vile vitu vingine tutakuwa tunavifuata kama ifuatavyo. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam Ali.
Unaweza ukanielezea kidogo ujasiriamali wako ulianzaje mpaka hapo ulipofikia?
Nilianza mwaka 2008. Nilienda kujifundisha swala hili la kushona ndani ya mwezi mmoja. Mungu akajalia nikaweza kufanikiwa na kuanza kushona katika vibaraza tu kama kawaida nyumbani. And then baadaye nikaanza kuchukua nguo kidogo kidogo. Hatimaye nikaanza kuchukua ofisi, kukodi frame na kuanza kufanya kazi yangu hii ya ushonaji rasmi.
Kuna changamoto nyingi ambazo mnakutana nazo, japo kuna watu wengi huwa wanadhani kama ushonaji kama ni kazi tu rahisi ambayo kila mtu anaweza kuifanya. Ni changamoto gani ambazo mnaweza kukumbana nazo katika shughuli yenu hii?
Changamoto ni za kawaida katika upambanaji wa jambo hili la ushonaji. Kama vile katika kujifunza kuna changamoto nyingi mpaka ukajua, na inabidi uwe ni mvumilivu katika mambo mengi mbalimbali ya kijamii ambayo yapo, na isitoshe hata katika wateja unaokutana nao, muda mwingine unakutana na mteja mwingine ni mkorofi lakini mwingine ni mwerevu. Kwa hiyo wote inabidi ukabiliane nao na siku kwenda mbele.
Na kuna mambo mengi ambayo huwa yanaendelea, unaweza ukanielezea labda kuna ugumu gani na wepesi gani katika kazi yenu ya ushonaji?
Ugumu ni wa kawaida tu kutokana na mazingira na hali halisi ya uchumi ni ya kawaida. Tunapambana nayo kutokana na hali jinsi ilivyo na mazingira yalivyo. Na mambo mengine kiukweli ni kazi ngumu, lakini upande mwingine ukisha kuikubali na ukasema kwamba mimi nitaweza, basi unafanikiwa na unasogea mbele.
Unatumia labda njia gani katika kusolve changamoto ambazo unakumbana nazo? Japo umesema kuna changamoto nyingi za kijamii, changamoto ambazo tayari umeshazizoea kwa sababu unakuwa una utayari kwamba hii ni kazi yangu na ni lazima niifanye. Njia gani sasa ambazo huwa unatumia ili kuzisolve au kuziepuka zisiweze kukukumba kwa uzaidi?
Kwanza katika changamoto hizi najitahidi sana kuwa ni mvumilivu. Uvumilivu ndo ambao unanifanya niweze kuvuka katika safari yangu hii. Maana uvumilivu ni kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Na ni kawaida. Kama huwezi kuwa mvumilivu, ina maana unaweza ukapoteza wateja, unaweza ukapoteza watu wako wa karibu na mengineyo. Lakini uvumilivu ni kitu muhimu sana ambacho nachopambana nacho na najitahidi na namuomba Mungu, sijachoka kumwomba Mungu katika hilo.
Katika safari yako ya kuanza kufanya shughuli ya ushonaji na kujiajiri mwenyewe, labda kuna taasisi yoyote ya kiserikali au ya mtu binafsi ambayo labda uliwahi kupita huko ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine?
Ni kweli ni taasisi ya mtu binafsi ambayo ndio nilipokwenda mimi kujifundisha Chang'ombe, Msikiti Tungi pale, tulihamasishwa kina mama na mimi ndio nilipokwenda nikajifunza, nilipata miezi yangu mitatu. Nilipotoka hapo ndio nikaanza kazi rasmi ya kushona, nikianzia nyumbani ndani nikishona kati najitangaza kidogo kidogo. Baada ya muda kama miezi mitatu minne nikafungua ofisi yangu, na nilipofungua ofisi yangu nikaanza kuweka na bidhaa zangu mwenyewe ambazo nazoweza kufanyia kazi pasipo kutoka mbali na kuzunguka sehemu tofauti tofauti.
Uaminifu kwa wateja mwanzo na sasa hivi kuna utofauti gani?
Utofauti upo. Kipindi cha nyuma ilikuwa wateja wengi sana si waaminifu vile, lakini siku hadi siku mtu anapozidi kukuelewa ndipo anapojenga uaminifu kwako.
Swali lingine, labda ukipata nafasi ya kuzungumza na Rais Joseph Pombe Magufuli kwa ajili ya kuzungumzia labda wakina mama ujasiriamali, ungependa kumwambia kitu gani ambacho unadhani ukimwambia ana uwezo wa kuwasaidia nyinyi wakina mama wajasiriamali ili kufikisha malengo yenu pale mnapohitaji?
Ninachopenda kumwambia Rais wetu Magufuli kwamba wanawake tunaweza ikiwa tutawezeshwa. Na hilo ndo ombi kubwa kwamba wanawake tutakapowezesha tunaweza, kwa sababu mwanamke ni kichwa cha familia, ni mama anayebeba gurudumu la familia.
Labda unadhani ni vitu gani mnavyohitaji zaidi kuwezeshwa ili kuweza kufanikiwa zaidi?
Vitu vipo vingi kumwezesha mwanamke, njia moja wapo ni kumpa elimu. Elimu ndio itakayomfanya mwanamke kuweza kujiajiri mwenyewe na kufika hatua anayotaka kufika.
Ungependa kuwashauri nini wajasiriamali wenzio au wanawake wenzio ambao tayari wanaanza swala la ujasiriamali rasmi, kwa sababu wewe tayari unaonekana ni mzoefu? Sasa wale ambao wanaanza au wale ambao tayari wapo katika uzoefu lakini bado hawajafanikiwa kwa namna moja ama nyingine, maana kuna mtu anahitaji kupiga hatua na kuona kweli hapa nimefanikiwa. Yani ungependa kuwaambia kitu gani, kwa sababu wewe kwa upande wako, kwa maelezo yako unasema kwamba mpaka sasa hivi unaona kabisa umepiga hatua kubwa na umefanikiwa kwa kiasi chake. Sasa ungependa kuwaambia nini wamama wenzio ambao ni wajasiriamali wenzio?
Mimi ninachowashauri wakina mama wenzangu kwamba wasikate tamaa. Hakuna jambo lolote la kutafutaji riziki ambalo litakalokuwa ni jepesi. Kila jambo la utafutaji riziki linakuwa lina mitihani yake. Nachotakikana kwamba mtu asikate tamaa na awe mvumilivu, atafanikiwa.
Katika kipindi hiki kuna ugonjwa ambao ni janga la dunia, pia kwa sasa ni janga la taifa zima. Limeweza kuathiri vipi shughuli yako na ujasiriamali wako kwa ujumla?
Ni kweli limeathiri kiasi fulani, kwa sababu ndo kama hivyo watu wengi sasa hivi wameacha zile kazi zao, wengine ofisini hawaendi, baadhi tu wanaokwenda. Na hata swala lile la ushonaji sasa hivi watu wengi wanakuwa kidogo wamesita kutokana na janga hili, wengine kuangalia mazingira ya Ramadhani na sikukuu, wengi sasa hivi wameachia kwa sababu hali halisi ilivyo hii inatuathiri kiuchumi pia.
Na ukiwa kama mama tayari upo huku, lakini pia una familia nyumbani, unawezaje kuilinda familia yako dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu wa corona?
Nikiwa kama mama nyumbani nimeweka mazingira yaliokuwa mazuri, na hapa niko karibu na nyumbani, yani siko mbali na nyumbani. And then mara kwa mara huwa nachupa nikirudi nyumbani na kuangalia mazingira wako sawa na kurudi tena katika kazi yangu.
Nashukuru sana kwa ushirikiano wako, lakini pia una jambo lolote labda la kuongeza au kuongea juu ya ujasiriamali kwa ujumla, au kuwapa moyo wale ambao bado hawajajishughulisha na kila kitu? Maana naamini wapo wanawake ambao bado hawajachukua hatua yoyote ya kujishughulisha na shughuli yoyote. Labda una kitu chochote cha kuongeza juu ya wanawake?
Mimi ninachowashauri wanawake wenzangu wasikate tamaa, kwa sababu wanawake tunaweza. Ikiwa tunaweza basi tuna uwezo wa kufanikisha lengo ambalo tunakuwa tunalihitaji. Kila kitu ni nia. Ukishakuweka nia basi utafanikiwa.
Nashukuru sana.
Haya, asante.
Mara baada ya kukutana na mwanamama na kuzungumza naye ambaye yeye ni mkongwe katika ujasiriamali huu wa ushonaji ambaye ameweza kujiajiri, na tumeongea naye mawili matatu, lakini pia tumekutana na mwanafunzi ambaye na yeye ameweza kujifunza ujasiriamali huu wa ushonaji, kaona bwana, mimi nisikae nyumbani, napenda kufanya shughuli za ushonaji na kujiajiri mwenyewe. Kwa nini nisiende kujifunza na mimi niweze kupata ujuzi 1 2 3 ili niweze kujikwamua katika masuala yangu ya kimaisha. Atajitambulisha jina, lakini pia tutapiga naye story 2 3. Mwisho wa siku utapata kitu kutoka kwake. Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Hadija Abdallah.
Umeanza kujifunza swala la ushonaji mwaka gani na au una muda gani mpaka sasa?
Yaani nimeanza kujifunza ushonaji tangia mwaka 2016 wakati nimemaliza kidato cha 4. Na mpaka sasa nimejifunza kwa miezi mitatu baada ya wakati nasubiria majibu ya kidato cha 4. Nimejifunza and then nikanunuliwa mashine yangu, kwa hiyo nikawa nafanyia ujasiriamali nyumbani.
Kitu gani kilichokuvutia labda ukaona kwamba sasa hivi bwana, mimi nataka kwenda kujifunza kushona kwa sababu naona hichi kitu kinaweza kikanisaidia kwenye maisha yangu?
Cha kwanza mimi napenda fashion. Kwa hiyo sikuwa interested kila kitu kwenda dukani kukinunua. Nilikuwa natamani nifanye kitu alafu iwe made by myself.
Yaani mimi mwenyewe ndio niwe mtu ambaye nimekitengeneza hicho kitu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilinisukuma kwa sehemu kubwa kwenda kujifundisha kushona.
Tangia uanze kujifunza kushona, yani kwa binafsi yako unaona umefikia lengo lako kwa kiasi gani hasa?
Kwa kiasi kidogo kiasi nimeachieve kile kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji, lakini sijafika ile sehemu ambayo mimi naihitaji kabisa kusema hili ndio hitajio langu, hapa ndo nimefika. Na bado naendelea kujifunza.
Unahitaji labda hitaji gani sasa mpaka uone ya mimi Hadija bwana hapa sasa hivi nimefikia lile lengo ambalo nilikuwa nalihitaji?
Kwanza kabisa natamani kuwa na brand yangu. Yaani mtu akivaa nguo ionekane hii nguo imetoka kwa mtu fulani. Kuna watu wakubwa ambao wanafanya hizo shughuli na ni famous pia. Kwa hiyo natamani kuwa kama wao. Kwa mfano nikiangalia kama kazi za Martin Kadinda, nikiangalia kazi za Clement, kwa hiyo nakuwa interested, natamani na mimi kuwa kama wao. Mtu siku moja akivaa kitu, akikaa mbele za watu aonekane hichi kitu kimetengenezwa, kimetoka kwa mtu fulani.
Tangia uanze kujifunza labda umewashonia watu wangapi mpaka ukaona ya, yani mpaka sasa hivi nimepiga hatua kubwa sana katika mafunzo yangu?
Nimeshonea baadhi ya watu, nimewahi kushona nguo za harusi, nimewahi kushona uniform za shule, za nasar. Kwa hiyo najipima kwa hivyo, mtu akishaona hizi uniform umeshonesha wapi, nimeshonesha kwa Hadija, na yeye anavutiwa, anakuja.
Na wadada wenzio labda ambao wanakuzunguka, maana kuna watu wengine ukichukua hatua labda ya kujifunza kitu anaanza kuona huyu vipi, yani wale wanakuzunguka kipindi tu umechukua hatua ya kusema kwamba mimi nahitaji kujifunza kushona, marafiki, ndugu walilipokeaje swala hili?
Kila mmoja na akili yake ambayo anaweza yeye kupambanua vitu. Kwa hivyo mwingine anaweza akaona unajichosha, unakula nyumbani, unapata mahitaji yako ya ulazima, kuna haja gani ya wewe kwenda kujifunza? Lakini wengine pia wamepokea kama ni swala zuri, kwa sababu lazima uwe na plan A na B. Wakati unasoma kuna kufaulu na kufeli. Kwa hiyo majibu yote uyatarajie. Kwa hivyo mimi nilienda kujifunza, wapo ambao walipokea vizuri na wapo wengine ambao walipokea vibaya, especially watu wa age yangu. Wakati mimi najifundisha cherehani nilikuwa na miaka 16 cha kwanza. Nilikuwa msichana mdogo sana. Kwa hivyo mwingine anaona yani kama unajichosha, yani ile pirika za kwenda, sijui unajifunza, unaumiza akili, ile hali wenzako wanasubiria majibu, wamerelax, wanafanya mambo yao mengine. Kwa hivyo ni changamoto, ni moja ya changamoto ambazo nilikutana nazo.
Umewezaje kuzitatua mpaka ukaona sasa yani hichi ni kitu cha kawaida sana kwangu?
Mimi nilifollow dream yangu, yani nilifuata ndoto yangu nini inataka. Kwa hiyo sikuwa na haja ya kusikiliza nani anasema nini.
Kuna wasichana wenzio ambao wanaogopa kabisa kujishughulisha na kitu kwa kuogopa kwamba fulani atanichukuliaje au watu ambao wananitizama watanichukuliaje. Ungependa kuwapa neno gani ambalo unahisi nikiwaambia wanaweza labda na wenyewe wakainuka na kujiamini na kusema kwamba hata mimi naweza?
Yani ni kujituma tu mwenyewe ukasema mimi ninaweza na ninafanya, kwamba hauna haja ya kusikiliza mtu mwingine nini anakuambia. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe juhudi zako binafsi ambazo unawekeza katika kile kitu ambacho unakifanya na unakifanya kweli, mpaka siku moja mtu akija akiona kazi yako anasema kweli uliamua kufanya hichi kitu.
Sasa hivi kuna ugonjwa wa corona, lakini pia kunaonekana kuna ushonaji wa maski sana. Kwa upande wako wewe, wateja labda ambao wanashonesha maski wamekuja yani kwa kiasi gani na wameweza kukuaminije mpaka mtu anakuamini anakuja kushona kitu ambacho kinamlinda mwenyewe?
Hiyo inategemea na mtu na watu ambao wamekuzunguka. Mimi binafsi nilipigiwa simu tu na kakaangu, akaniambia tu shona maski uzilete hospitalini kwetu kwa sababu ni agizo limetolewa na serikali. Kwa hiyo mimi nilizishona maski nikampa yeye akaenda nazo ofisini kwake. Lakini kusema katika sehemu ambayo inanizunguka nimefanya hii biashara ya maski, hapana.
Kwa hiyo kwa wanayekuzunguka haujafanya biashara hii ya maski.
Of course sijafanya, nimefanya tu kwa familia yangu, kwa shonea wao kama familia na hizo ambazo nimeshona kwa ajili ya kuzipeleka hospitali.
Kuna kitu gani labda unahitaji sasa hivi kuongea na ukaona kwamba nikikiongea hichi kitu kinaweza kikanisaidia katika masuala yangu ya ushoneshaji, masuala yangu ya ujasiriamali ambao hapo baadaye nahitaji kuja kuwa na ofisi yangu ambayo na mimi nitapiga hatua kama akina Martin Kadinda na wengine wengi?
Kitu ambacho natamani kusema ni kuwa ninaweza. Yaani vyovyote ambavyo itakuwa, ila ninaweza. Kwa kuinvesti nguvu zangu na kwa kujitoa kwa muda wangu. Kwa hivyo natoa muda wangu na nguvu zangu pia nazielekeza huko. Kwa hivyo ninaweza.
Asante sana Hadija.
Asante.
Mtazamaji wa Jicho la Mwanamke, nadhani utakuwa umewasikiliza vizuri sana wa mama hawa wajasiriamali pamoja na binti huyu ambaye ndo kwanza yupo katika hatua ya kwanza katika kujifunza na ili baadaye aweze kuja kuwa mjasiriamali mkubwa, na nadhani utakuwa umezisikia ndoto zake. Lakini pia wewe binti ambaye umeweza kutazama Jicho la Mwanamke utakuwa umejifunza vitu vichache kutoka kwao, na kama sio vichache basi utakuwa umejifunza vingi na ambavyo vinaweza vikakuinua wewe, vikakupelekea na wewe kwenda kuanza kufanya ujasiriamali ambao kichwani mwako siku zote unafikiria kufanya kwamba hichi kitu nikikifanya kinaweza kikanisaidia. Na kusihi tu uendelee kufuatilia YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kushusha comment yako. Jina langu ni Nuru Mangi na kuaga bye bye.